Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Rayvanny pamoja na Harmonize, Mr. Konde Boy mwenyewe. Sasa story kubwa ambayo inamuhusu Harmonize na Rayvanny bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo Rayvanny amefunguka. Kwa mara ya kwanza toka Harmonize ametoka Wasafi, siku ya leo Rayvanny ameweza kutuelezea vitu vingi sana. Nikasema si mbaya nikusogezea wewe pia uweze kufahamu inakuwaje, kwa sababu hapa katikati limekuwa likitengenezwa bifu kati ya Harmonize na Rayvanny. Watu wanasema kwamba wawili hawa hawaelewani, hawapikwi chungu kimoja wakaiva. Ni kwamba Harmonize alivyokuwa Wasafi alikuwa akiziba riziki ya Rayvanny kutoka, kwa sababu wanasema Harmonize amekuwa ni mkubwa kumzidi Rayvanny. Kwa hiyo baada ya Harmonize kuondoka Wasafi, baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba amemwachia fursa Rayvanny kuweza kufika mbali, na ndio maana Rayvanny ameamua kutengeneza beef na Harmonize ili aweze kukompea naye na aweze kufika mbali. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo amekuwa akizungumzwa katika mitandao, lakini Rayvanny amekuja kujibu yeye mwenyewe na kutuelezea vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo ukivisikia we mwenyewe utashangaa. Binafsi mpaka nimestaajabu. Ndio ile unasikia kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kiukweli nilikuwa naelekea kuyaona ya Firauni, kusikiliza kile ambacho alikuwa akikielezea Rayvanny na kumtazama namna ambavyo alikuwa akitueleza. Kitu kikubwa sana nikukumbushe kwamba ufahamu, unakumbuka kwamba mwaka jana Harmonize alimove kutoka Wasafi na kuanzisha lebo yake ambayo inaitwa Konde Boy Music Worldwide. Na kipindi kile Harmonize anaondoka Wasafi, mambo mengi sana alikuwa akisemekana kwamba ametofautiana na Diamond Platnumz, sijui wamemfukuza, ametoka pasi na kuelewana, lakini Sallam alieleza akasema kwamba wao hawana ugomvi na Harmonize, ila wameamua kumuondoa kwa baraka zote, lakini kuna sheria na taratibu ambazo zitatakiwa zifuatwe kama msanii ambavyo ataondoka kulingana na mkataba vile ambavyo waliusaini. Sasa Rayvanny anatueleza, anasema kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea katika management. Jambo la kwanza, Harmonize na Sallam walikuwa hawaivi. Sio tu baada ya Harmonize kuondoka. Yaani Harmonize na Sallam ni watu ambao wamekaa muda mrefu toka wako Wasafi, lakini Harmonize na Sallam walikuwa waivi. Ila Harmonize alikuwa akiiva na Tale, akiiva na Mkubwa Fella na Diamond na uongozi wa watu wengine. Kwa hiyo sijui ni kitu gani kilipelekea Harmonize na Sallam wasielewane. Hatuwezi kujua, au labda ni Sara tena. Sallam labda naye alitaka kidogo kidogo kukaa pale, hatuwezi kujua. Ni kitu ambacho amekizungumza Rayvanny. Na kitu kingine ambacho amesema, anasema kwamba that time Harmonize na Wasafi wanatofautiana, zinakuja zile mishe kwamba Harmonize atoke Wasafi au amsamee, kwa sababu kipindi kile Harmonize hatumuoni katika zile show za Wasafi, labda kama ambavyo hatukumuona katika show ya kwanza ambayo ilianzia Muleba, lakini pia hatukumuona Tabora, unaona alikuja kuonekana Mwanza ambayo ilikuwa ni show ya tatu. Kwa hiyo kipindi kile ambavyo tulikuwa tumuoni, kulikuwa kuna mvutano ambao ulikuwa unaendelea mle ndani kati ya Harmonize na management kwa upande wa Diamond Platnumz na Babu Tale, Sallam, Mkubwa Fella, uongozi mzima. Kwa kipindi kile Rayvanny alikuwa upande wa Harmonize na akawa anaona kama vile management inamuonea sana Harmonize. Kwa hiyo akawa yani Harmonize anampigia simu masaa 24, anamwambia kuna hichi kimetokea, kuna hichi, kuna hichi, anamwambia da, cool bro, hivi vitu vitaisha bwana, lakini mbona wanakuonea? Inakuwaje wanakufanyia hivi? Kwa hiyo Rayvanny akawa anamshauri Harmonize, anamwambia hebu nenda kazungumze na mama Dangote, anaweza akakusaidia, kwa sababu si unajua Mama Dangote ndio final say. Yaani nikwambie tu, kuna mtu yoyote yule ambaye labda atataka kufanya kitu chochote pale Wasafi, Diamond hawezi kuamua bila mama yake. Na hii pia Rayvanny ameithibitisha na kusema kwamba kazungumze na mama, mama anaweza kalimaliza hili. Kwa hiyo moja kwa moja inadhihirisha kwamba Mama Dangote ni mtu ambaye kama nyinyi mkiwa mna jambo lenu mnalizungumza, akisema Nasib, nataka hili liende hivi liende hivi, hebu msamee huyu kijana, hebu fanya hivi. Kwa hiyo moja kwa moja mambo yanakaa fresh. Kwa akaelezea akasema kipindi hicho alikuwa upande wa Harmonize na alikuwa anaumizwa sana na kile ambacho kinaendelea kwamba Wasafi na Harmonize wamekuwa wakivutana vutana sana. Kile kitendo kama Rayvanny kilikuwa kinamkata sana. Lakini kitu kingine ambacho amezungumzia, anasema kipindi walipokuwa wanagombana hakujua chanzo cha ugomvi wao ulikuwa ni nini, lakini baadaye akaja kufahamu kwamba chanzo kilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa anazilipa blog ziweze kumshindanisha na Diamond Platnumz, nani aonekane mkali, nani aonekane anafanya ngoma nzuri, na kutoa baadhi ya fakti ambazo zilikuwa zipo ndani kabisa katika management, tunasema ni mambo ya ndani. Kwa hiyo Harmonize alikuwa akitumia pesa yake analipa baadhi ya blog, YouTuber, blog hizi anawalipa.
Hebu nitengeneze story bwana, Simba amefanya hivi na hivi, tukio lake liko hivi na hivi. Kwa hiyo yaweza kuwa pia hata baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakilink yakitoka ndani ya management ambayo kama ni siri, anaonekana Harmonize labda pia alikuwa akiyarinkisha, akiyatoa, kwa sababu kama aliweza kuzilipa blog ziweze kumshindanisha yeye na Diamond Platnumz na inaonekane mkubwa, na ndio maana hicho kitendo kwa kinawakera upande wa Wasafi, kati ya Babu Tale, Salam, sijui Simba mwenyewe, labda familia pamoja na watu wengine pale Wasafi walikuwa wanakerekwa. Na ndio maana hata umekuwa ukimuona Babu Tale mara kwa mara anaandika kwamba msanii ni mmoja tu Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, ndiye amefungua njia, ndiye anaweza kuupeleka muziki mbali na ndiye anayefanya vizuri, hakuna msanii mwingine. Hizo ni baadhi ya caption ambazo Babu Tale amekuwa akiziandika katika posti zake tofauti tofauti, kama umekuwa ukifuatilia, na wamekuwa wakishindana sana. Kwa hiyo anasema kumbe that time anamtetea Harmonize alikuwa ajui kama kuna mambo ya kulipwa blog. Baada ya Harmonize kutoka ndo akayasikia na kuelezewa kwamba kulikuwa kuna hichi na hichi, aliumia sana. Kwa nini sasa Harmonize alikuwa anafanya vile? Yaani unafanya vile ili kuweza kujishindanisha na mtu ambaye amekusaidia. Akasema sio kitendo kizuri, hata kwa Mwenyezi Mungu inakuwa haipendezi. Na akaeleza akasema kwamba vile vitu vilikuwa vinamkata sana. Yaani vilikuwa vinamkata. Sasa baada ya Harmonize kuondoka, akaanza kuona zinatoka nyimbo za kushindana. Alivyotoka Harmonize kipindi kile Sahamu amekuwa serious, anamwambia mimi nataka kutoka. Alimwambia bro, kama unatoka basi toka kwa amani. Usiweke kinyongo, usiweke chuki, usiweke ugomvi. Kwa hiyo that time wao walikuwa bado wanaendelea kuwasiliana, ingawa kwa sasa hivi hakuna mawasiliano mazuri kati yake yeye na Harmonize. Kwa hiyo akasema kwamba vilikuwa vinamkata sana, akaona hii ngoma imetoka, huyu kamdisi huyu, Diamond naye kamdisi Harmonize. Basi hapa pamekuwa pana seriously. Lakini sio poa anavyoeleza, anasema sio poa. Kitu kingine ambacho anasema kilimkata na mpaka utofauti huo watu wakaja kuona kwamba Harmonize alikuwa anambania Rayvanny bwana, wanabifu. Si unaona Rayvanny ameandika hivi, si unaona Harmonize ameandika hivi. Ikawa hivyo. Anasema kitu ambacho kilipelekea tena mpaka wamefikia hatua hii kwa sasa ni kile kitu cha Harmonize kuweza kuidisi show yake ambayo alifanya Mbeya. Nikukumbushe mwaka jana mwezi wa 12 watu wengi sana walifanya show tofauti tofauti na kurejea katika mikoa waliozaliwa, tunasema kule kwenye origin yao walikotoka. Diamond Platnumz alifanya show yake pale Mwanga Ujiji mkoani Kigoma, Harmonize alikuwa Tandahimba mkoani Mtwara, lakini pia tukamuona Rayvanny alienda Sokoine Stadium pale mkoani Mbeya ambapo ndipo alipozaliwa kule Mbeya, tunafahamu ni Mnyakyusa, si ndio? Alirudi kwao kufanya show na alifanya bure, na ndio ilikuwa mara ya kwanza kwenda kufanya show pale nyumbani kwao, na akaamua kuifanya bure kama vile kurejesha shukrani kwa watu ambao wanamsupport. Ni kama vile ambavyo alifanya pia Diamond Platnumz kwa watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa miaka yote 10, lazima aweze kuwapa fadhila, arejeshe fadhila. Lakini kwa Harmonize yeye pia show yake alifanya kwa hela. Watu walikuwa wanaingilia kwa shilingi 10,000. Sasa kipindi kile kila mmoja akinadi show yake, Harmonize kuna kauli fulani alikuwa akizitumia, kumbe kwa upande wa Wasafi zilikuwa haziwaridhishi, ile kusema kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, kwa sababu Rayvanny alipewa support na Diamond Platnumz kama unakumbuka, mpaka uwanja uliharibika. Kesho yake ilikuwa inatakiwa icheze mechi ya Yanga pamoja na Tanzania Prisons, lakini ilishindikana kutokana na uwanja umeharibika sana. Rayvanny alijaza sana ile show yake, lakini alipewa support na Diamond Platnumz na ilikuwa bure. Na tuwe tu wa kweli, kitu cha bure kila mmoja ataenda, si ndio? Hutoi kiingilio. Watu wengi sana walijitokeza. Sasa baada ya Rayvanny kufanya ile show yake pale, Harmonize naye akafanya pale Tandahimba, kwa sababu waligongana siku. Hamo akaja kuposti kiclip fulani katika Instagram page yake, kinani maandishi na picha akaposti, akaandika na maneno kwamba huu sio mkutano wa hadhara na uzingatie watu wamelipa kiingilio chao. Unajua kwamba Hamo amefanya vizuri na watu amejaza sana pale ule ukumbi, watu wamejaa, lakini ikumbuke kwamba hata watu kujaa vile hawajatoa hata shinku, hawajaenda bure, wamelipia. Kwa hiyo kumbe Rayvanny vile alivyofanya vile amepewa support na Diamond, ametoza watu kiingilio, ni kama vile mkutano wa hadhara, unajua kwamba watu, kwa sababu kwenye mkutano wa hadhara si unajua tunaenda bure, sababu tunaenda kusikiliza labda ni serikali inazungumza, ni labda ni mahubiri, shehe anatoa mawaidha pale, lazima tuende bure kwa sababu tunaenda kuchukua neno. Serikali na Twitter lazima tuende bure. Kwa hiyo kile kitendo cha watu kwenda bure pale kwa Rayvanny, Harmonize alikichukulia kama yani kitu fulani ambacho kumdharau. Kwa hiyo vile Rayvanny ilimkata sana, yani ilimuumiza mno. Kwa hiyo toka pale kuna kitu fulani kilikaa moyoni mwake, anasema kilimkera sana Harmonize kuandika yale maneno. Kwa akasema, sasa kumbe mimi nilikuwa upande wako na nalia na management na kukandamiza na mind Salam na mind Diamond, yeye anapenda kusema Diamond anaizungumza ile in hali ya kawaida sana, watu wanamuita Diamond, si ndio? Yeye anasema Diamond hivyo bwana, anasema na mind Diamond na mind Salam na mind Tale na mind management, kwamba mbona wanamuonea, kwa sababu anasema kuna leo na kesho. Kama angefurahia matatizo ya Harmonize Kuna leo na kesho pia inaweza kumkuta yeye. Kwa hiyo ndo maana hakuwa upande wa management, alikuwa upande wa msanii mwenzake kuona anakandamizwa na anaumizwa. Kwa kile kitendo cha kuona wanamfanyia vile alikuwa anaumia sana, lakini akawa upande wake wanaongea vizuri. Sasa kwa nini tena anakuja kumdiss na kusema kwamba show yake sio mkutano wa hadhara, watu wameenda bure, sijui na nini, alafu show gani vile? Kwa kile kitendo kwa upande wa Rayvanny anasema moja kwa moja kilimuumiza sana. Aliumia kwa sababu yani kwa nini unamfanyia vile mwenzio? Aliumia sana, anasema aliumia mno. Na anasema baada ya pale naye akatafuta kiclip fulani hivi akakipost Insta kama kurejesha dongo kwa Harmonize kwamba wewe si unazungumza hivi, naye akampiga dongo. Na ndio maana kama ulisikiliza kuna wimbo mmoja ameimba Rayvanny anasema kwamba hatucheki na pimbi tutavuna mabua, sijui hatuwezi kushindana na wewe, sijui kuna yani sija mark vizuri yale maneno, lakini kuna diss fulani, ile ni diss moja kwa moja imeonekana imeenda kwa Harmonize. Kwa hiyo anasema ndio vile vijembe vilipoanzia, lakini anasema baada ya pale Harmonize alimpigia simu baada ya kujibu kwenye clip yake ya Instagram akajibu. Baada ya kujibu vile Hamo akampigia simu. Alivyompigia simu akapiga sana simu mara nyingi, lakini Ray hakuweza kupokea. Tayari alikuwa ameshaingia na ile kwamba wewe umenichukulia poa, it's okay, kwa sababu umenichukulia poa, acha tuendelee kuchukuliana poa, na ndo maisha ya hivyo yakaanzia hapo. Kwa hiyo mpaka leo hawajachekiana tena, lakini Hamo alijirejesha tena, alirudi chini kuona dogo nimempiga sehemu ambayo kwa nzuri. Mimi sana nimekosana na management, lakini nimempiga dogo, mbona kama dogo amechukulia sio poa. Kwa hiyo dogo kuanza kuposti vile tena kaonekana kama vile amemshika pabaya Harmonize. Harmonize akarejea kumpigia simu, labda alikuwa anataka kumuomba radhi au labda wazungumze kitu fulani, lakini Rayvanny hakupokea simu tena. Anasema light kama angepokea angeonekana snitch. Tayari Harmonize na management yake pana utofauti umeshaanza kutokea, kwa angeonekana snitch. Lakini kadri siku ambavyo zikawa zinaendelea kutoka, Harmonize anatoa ngoma, anaweka diss, anasema haipendezi. Hii sijui anamdiss Diamond humu, sijui hujanikomoa, mwambie dada yenu hajanikomoa. Kama unakumbuka kushoto kulia kwamba wenzako wanakuloga, sijui haini shtui kwamba Wasafi wanamroga. Na kuna mistari mingine Hamo amekuwa akiimba inaonekana moja kwa moja inapiga dongo kwa upande wa Wasafi, lakini pia hata Wasafi pia kuna baadhi ya mistari wameitoa inaonekana kama vile inampiga dongo Hamo. Na akasema mbali na hivyo hata katika Instagram page wamekuwa wakichambana, yeye afurahi vile vitendo. Na anasema mbona Uno ilivyotoka ilitoka vizuri sana, na ilikuwa ni ngoma ambayo alikubali. Anasema ni siku tu Uno ilivyotoka akaisikiliza akasema mwamba ameua. Na amekuwa akiwaambia rafiki zake, akiwaambia watu wake karibu, anasema Hamo anafanya vizuri, hapa amekaa, hapa amekosea. Na anasema hapendi bifu. Anasema hutakiwi kuweka bifu na mtu ambaye alikusaidia, afu waache vijembe. Sio kwa Harmonize tu kwamba kwa sababu ameshatoka Wasafi ndo amkandamize, hata kwa upande wa management yake. Sijui Bostale, Salam, sijui Diamond, sijui nani ambao amekuwa akimpiga madongo Harmonize, waache. Na Harmonize naye asiwe anarejesha maneno kule Wasafi, wanaanza kuchambana, ni kitendo ambacho hakipendezi. Kitu kingine ambacho amekizungumzia, anasema kile kitendo cha Harmonize kuwa anajilinganisha na Diamond Platnumz, yeye anaona kama sio heshima kwa sababu Diamond Platnumz amemtoa sehemu kubwa sana Harmonize. Anasema ni kweli you can be better zaidi ya Diamond Platnumz, unaweza ukawa bora zaidi ya Diamond Platnumz, ndio? Lakini ile kujitokeza hadharani na kusema kwamba mimi ndo mwamba, hakuna anayenishika, anasema inakuwa sio heshima, kwa sababu hata watu ambao wanajua mziki wanasema Rayvanny ni talented kuzidi hata Diamond kwa vile ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia. Rayvanny anatunga vizuri sana. Rayvanny ana sauti tamu sana. Kwa wasanii wa Bongo hilo mlielewe. Ray kama angekuwa na nyota walizonazo wengine, tungekuwa tunahesabu mambo mengine, lakini anaweka ile respect. Diamond Platnumz amemtoa wapi, amemfikisha hapo. Si kwamba anashindwa kutoka pale Wasafi akaenda sehemu nyingine, lakini yeye anaamini katika management. Kwa hiyo hata kama akitoka Wasafi lazima tena ataenda chini ya management. Sasa kwa nini akaanzishe management nyingine mpya na kuna management iliyomtoa pointi 0 mpaka kumleta kwenye pointi 10? Kwa nini asiendelee nayo ikamsogeza kwenye pointi 90? Kwa hiyo yeye anaamini katika hilo na anasema inakuwa sio kitendo kizuri. Kitu kingine ambacho alikizungumzia, anasema hata Wasafi wanakosea sana kumtukana Harmonize. Yaani ni kitu ambacho kinamkera mno kwa yeye, na ndo amezungumza akasema hapana. Kupitia interview ambayo amefanya amesema kabisa Wasafi acheni haya mambo, tufanye peaceful, tufanye mziki ambao tuna deliver message katika jamii, tunafanya mziki mzuri, tuache madongo na waache kuchambana. Babu Tale ni mtu mmoja ambaye amekuwa akichambana sana na Harmonize. Lakini Harmonize siku alimpiga dongo Salam, kama unakumbuka, kale kama mwanaume kafupi akakaposti akasema, yani kama bosi wangu kabisa ni yeye. Watu wakasema Salamu huyu, baadaye Salam naye akaja kumripua. Unajua vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho Rayvanny amekizungumza nikasema si mbaya nitakufahamisha, amesema yeye ni big fan wa Diamond Platnumz, ni big fan wa Harmonize. Anawakubali wote kwa sababu anaamini wote ni multi-talented. Anasema si Ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, mziki wake unafika mbali, lakini pia naamini katika talent ya Harmonize. Ni mtu ambaye tunasema ni hard working, anafanya kazi kwa nguvu, anafanya kazi kubwa, anafanya vitu vizuri, anajituma. Kwa hiyo yeye anaamini katika talent ya Hamo na anamtakia kila la heri katika album yake ambayo anaenda kuitoa tarehe 14 mwezi huu wa tatu pale Mlimani City ndio itakuwa launched. Kwa hiyo anamtakia kila la heri na amesema mashabiki wajitokeze kwa wingi wakamsupport, waweze kumsupport album yake, waisikilize, waende YouTube watazame ili aweze kufika mbali pale ambapo anataka. Kitu kingine akasema kwamba kuna ngoma aliyokutoa na Harmonize, watu walikuwa wanauliza kwamba je, sababu alifanya naye Paranawe, kama unakumbuka ni ngoma ambayo ilitoka ya Harmonize na Rayvanny, mbali na ile ambayo alifanyaga Wasafi nzima. Paranawe ilikuwa ni ngoma ya Harmonize ambayo alimshirikisha Rayvanny. Kwa hiyo kuna ngoma pia ambayo Rayvanny alimshirikisha Harmonize lakini haikuwahi kutoka huko nyuma, ila akauliza je, unaweza kuitoa? Akasema hapana, kwa sababu tayari Harmonize ameshachukua baadhi ya maneno ambayo aliyaimba kule, amekuja kuimba katika ngoma moja ambayo aliimba na Kiuchila. Kwa hiyo kama ikitokea Rayvanny ataitoa, atakuwa sasa ngoma imeshatoka, imeshasikika, hakuna kitu ambacho kitafanyika. Kitu kingine akasema kwamba hakutegemea kuona hivi vitu ambavyo anavifanya Harmonize kama vile kuwadisi Wasafi, kuwadharau, vimekuwa vikimuumiza sana. Anasema hakutegemea kama Harmonize angekuja kuwa hivyo. Yeye alitegemea Harmonize anaondoka Wasafi in peaceful, anafanya mambo yake mazuri, anafanya mziki mzuri, na alitegemea hata siku moja ikitokea labda matatizo yanatokea wawe pamoja, kama vile ambavyo unaona Harmonize alioa lakini Wasafi hawakujitokeza, kitendo ambacho kilimkera sana. Yaani aliumia kwa sababu aliona wao ni familia, wameshakuwa familia, wanafanya vitu vizuri pamoja, kwa nini watu hawakujitokeza katika harusi ya Harmonize kwenda kumsupport na mambo kama yale yakatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kilimkwaza kwa namna moja ama nyingine. Kitu kingine ambacho Ray alisema, akasema unajua Salam na Harmonize wao walitofautianaga zamani huko nyuma. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, kama ukijua si tu Harmonize kuondoka Wasafi ndio imekuwa chanzo cha wao kujibizana katika mitandao na Salam, lakini hapana, Harmonize na Salam watofautiana muda mrefu sana. Na hata unakumbuka katika birthday party ya meneja wa Harmonize ambaye ni Dr. Sebastian Ndege Jembe Jembe pale Element, ghafla alitokea Salamu mle ukumbini, Harmonize akiwemo mle ndani. Harmonize aliamua kuondoka kabisa ili kuweza kuepusha shari ambayo labda ingeweza kutokea kwa hapo mbele. Kwa hiyo inaonekana hawa kuna kitu kikubwa ambacho labda kilitokea, hatujui, kama ambavyo nimekwambia, maybe labda Sara au mwanamke mwingine wa Salamu, au kuna vitu vyao ambavyo wanajua vilitokea. Lakini kitu kingine ambacho amezungumza akasema hata watu ambao wamekuwa wakimshindanisha na Harmonize waache utoto wao, wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri, na yaweza kuwa yeye pia anamzidi Harmonize kwenye upande wa malipo ya digital platform, kwenye upande labda wa YouTube, kwenye miito ya simu, kwenye nini, yaweza kuwa anakuwa anamzidi kipato kikubwa, labda Ray anaingiza pesa nyingi kuzidi Harmonize. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana, akasema hamchukii Harmonize, hana chuki na Harmonize, lakini tu hawawasiliani kulingana na upande wa management aliyopo na Harmonize sasa hivi, kwa sababu kuna mambo yalitokea. Endapo ataendelea kuwa na ukaribu naye au nini na nini, ataonekana snitch kwa upande wa management ambayo inaendelea kumsimamia. Hii ni kweli, ni kweli kabisa. Wewe mkiwa mke na mume ndani, mume wako haelewani na mwanaume fulani mwingine, afu wewe mwanamke unaenda kuelewana naye, kwanza hata mume wako atahisi labda mna mahusiano ya kimapenzi, ataona unamsnitch, na kwa nini umsnitch mume wako? Lakini pia hata mume ukiona mke wako haelewani na mwanamke fulani hivi, kuna wanaume wale wanakuwa wanasema unatakiwa ufe kiume, lakini kuna point utafikia kama yani hata wasemeshani, wametukanana, wamefanya nini, huwezi ukawa unaendelea kuzungumza na yule mwanamke, mke wako anaweza kujisikia vibaya, au kuna vitu kama hivyo vinaweza kutokea. Kwa hiyo hii ni point pia kubwa sana ambayo ameizungumza. Kwa hiyo wale watu ambao wanasema Rayvanny naye anakunja tu, yaani anamchukia Harmonize, anamuonea wivu, no. Management zile, alafu unajua ametokaje. Kwa hiyo Rayvanny ni kama vile ametoboa siri, si ndio? Watu wakawa wanajiuliza nini kimefanya ametoka, nini kimefanya ametoka. Kwa hiyo kumbe kilichofanya ametoka tumekijua. Harmonize alitaka kujilinganisha, alitaka kulinganisha yeye na Simba, alafu alikuwa akilipa baadhi ya blog, YouTube, blog zile za kuandika sijui nini, waweze kuwashindanisha nani aonekane mkubwa kati yao. Kwa hiyo kile kitendo pia kwa upande wa Rayvanny anasema hakikuwa poa na sio kizuri, ndio imekuwa sababu kubwa ya kumfanya Harmonize ameweza kuondoka katika management ambayo alikuwa akifanya nayo kazi ambayo ni Wasafi, na kwa sasa amekuwa na management yake ya Konde Boy Music Worldwide. Anamtakia kila la heri katika safari yake ya mafanikio, anamwombea na anasema atoe ngoma ambazo hazitaji watu, mabifu mabifu haya ya kutupiana madongo hayapendezi. Atoe ngoma nzuri, basi mziki uende mbali. Siku moja wafanye kazi baadaye huko miaka kama itakuja kutokea. Na anasema unajua wote ni wasanii. Jambo linaweza ikatokea leo mama yake Hamo akaumwa, Hamo labda Mwenyezi Mungu amemchukua, Hamo hayupo, inabidi Diamond amsaidie, mama yake Diamond anaweza akaumwa, inabidi Hamo amsaidie. Hata ndugu, sio tu wao, hata vizazi vyao. Kwa anasema It's not fair kwa hivi vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, wanawekeana bifu, wanawekeana chuki. Kwa upande wake hafurahi kabisa, lakini alimind tu vile ambavyo alimind show yake ya Mbeya na kusema show yake ilikuwa ni mkutano wa hadhara kwa sababu watu walienda bure, hawakulipa hata senti 5. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nilikuletea alichokizungumza Rayvanny. Dropisha comment yako katika kile ambacho umekisikiliza, utuambie kwa upande wako una lipi la kumshauri Harmonize katika haya ambayo ameyazungumza Rayvanny, lakini pia una lipi la kumshauri Rayvanny na pia una lipi la kumwambia Salamu, kwa sababu Salamu bwana ametajwa sana na mambo mengi mno. Haya bwana, hicho ndicho ambacho mimi nikuletea. Kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, na kuomba tu ufanye hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Kwa ambaye umefanya hivyo na kushukuru tu na asante kwa support yako. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.